Ni eti kwamba Rais William Ruto amebaini kuwa changamoto ambazo zinakumba mataifa ya Afrika zikiwemo ukosefu wa chakula, umaskini, elimu kati ya zingine ni sharti zisuluhishwe kupitia ushirikiano unaofaa, akisisitiza kuwa serikali ya Kenya imejitahidi kukuza maendeleo kupitia miradi mbalimbali wanayoendeleza. Aidha, amepigia upato bara la Afrika kupata uwakilishi unaofaa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa UN, akiweka bayana kuwa maendeleo hayawezi kushuhudiwa. Fred Wambua anaarifu.
Kwa muda mrefu bara la Afrika limekuwa likipigania nafasi yake katika mashirika na idara za kimataifa, lengo kuu likiwa ni kupata usawa wa kujiendeleza kama mataifa yaliyokuwa. Katika kongamano la pili la maendeleo ya kijamii Qatar, Rais William Ruto amesema kuwa ili kufanikisha uzalishaji, ukuaji wa kibiashara hasa katika masoko ya kimataifa, ni lazima kuwepo na mageuzi katika mashirika ya kifedha kwa kuzingatia matakwa ya mataifa yanayoendelea kukua.
As Africa, we believe that transforming informal sectors, enhancing productive capacity, and expanding access to global markets requires stronger international cooperation in line with the Addis Ababa Action Agenda and the right to development. We therefore call for comprehensive reform of the international financial architecture to make it fair, transparent, and responsive to the needs of developing nations and its people. We urge decisive action on debt distress and progress towards United Nations Framework Convention on International Tax Cooperation.
Rais Ruto akisema kuwa ni lazima changamoto zinazokumba mataifa haya kama ukosefu wa chakula, umaskini wa kupindukia, elimu na ukosefu wa ajira zitatuliwe ipasavyo.
Unemployment and social exclusion have been and remain the defining challenges of our time. Confronting them is not charity, it is justice for humanity. Across many sub-Saharan and sub-regions in Africa and Western Asia, hunger is rising, growth is slowing down, and vulnerability is deepening. Health and education systems are under strain, and energy deficits hold back opportunity.
And actions by donors to help countries invest in their people, infrastructure, and economies.
Aidha, amepigia upato bara la Afrika kupata uwakilishi unaofaa katika Baraza la Usalama Umoja wa Kimataifa UN, akiweka bayana kuwa maendeleo hayawezi kushuhudiwa kama hakuna usawa na haki kutendeka.
Ensure that developing countries, most of them in Africa, are fairly represented across all multilateral institutions. Accordingly, the African Group reiterates its demand for two permanent and two non-permanent seats for Africa on the UN Security Council with full rights and privileges. True social development cannot thrive without historical justice and equal representation. The Africa Union has declared 2025 the year of justice for Africans and the people of African descent through reparations.
Frederick Wambua, Undugu TV.